Nenda Dar es Salaam upige kelele, watoe watu wangu katika mji huo. Amen. Na kazi hii ina miezi 6 ya kufanya hii kazi. Amen. Tukitembea kwa miguu na spika, tukisambaza vipeperushi, ikimpendeza Mungu zaidi tukakodi gari, tukatangaza kwa kupitia gari. Hii ni habari ya Mungu kuwaambia tutapita kila mlango, kila mtaa kwa miezi 6 kuhakikisha ujumbe unafika kwa kila mtu. Amen. Pasiwe na lawama. Amen. Ndio kazi niliyotumwa kuja kurudi kuifanya. Ikipatikana pesa, tunakodi gari la matangazo. Kama nasubiri mpaka tuende kwenye TV ndio waamini, kaa hivyo hivyo. Watu waamini, sawa. Utaenda kwenye TV atakwambia tangazo hili lete kibali cha mamlaka ya hali ya hewa. Mungu anakuambia jambo la kitaifa ulifikisha kwa watu. Tarumbeta baragumu imelia, unasema lete kibali cha tarumbeta, lete kibali cha baragumu. Kaa hivyo hivyo, siendi huko, sawa, wala sisumbuki huko. Nitatembea mguu kwa mguu, nyumba kwa nyumba, tukitangaza na kumwaga na kugawa vipeperushi kwenye magari, kila mahali, tukitembea na bendera. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo 18. Ufunuo 18 mstari wa 4 mpaka wa 6 anasema hivi: Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Mlipeni kama yeye alivyolipa, mkamlipe mara mbili kwa kadri ya matendo yake. Katika kikombe kilichochanganywa mchanganyeni maradufu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeambiwa rudi upige kelele, upaze sauti, upige kelele, uwaambie watu wangu, uwatoe watu wangu katika huo mji. Amen. Nami nimekuja kukupigia kelele kukuambia toka. Mafuriko ni mwezi wa 5, lakini nakwambia kuanzia mwezi wa 4 usiwepo. Kwa msisitizo tunakuja na vipeperushi mtaa kwa mtaa na matangazo. Amen. Ndio mkakati uliopo sasa, ndio agizo liliopo sasa, ndio tunachokifanya sasa. Amen. Amen.